Before we go to the Word of God,
Kabla hatujaanza kusoma neno la Mungu,
to ask for prayer.
kuomba maombi.
Brother Joshua is singing
Ndugu yetu Joshua Mlelwa anaimba kule.
and his voice is not so good.
Amekuwa na changamoto kidogo ya sauti,
Jason woke up with pain.
lakini Jason ameamka na maumivu makali asubuhi, lakini yeye pia amekuwa na uchovu.
I am tired. We've been preaching in the USA.
Amekuwa kuna kuhubiri kule Marekani,
After USA, we went to Kenya.
baadaye tulikuwa Kenya, sasa tuko hapa Tanzania Mbeya, na tumekuwa maeneo mbalimbali kwa huduma hii.
Now we're in Tanzania. We've been in many, many towns. Some of them very far on the dust road, very far.
Mahali pengine ni mbali, lakini vumbi ya kutosha,
And so we need the joy of the Lord
lakini tunahitaji ile furaha ya Bwana na nguvu ya Mungu katika kulihubiri neno lake.
and the strength of the Lord to preach the word of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Now, I am married to a wife.
Sasa yeye ameoa na mke mmoja, anao watoto watatu wa kike.
I have 3 daughters. So I believe in the power of females' prayers.
Kwa hiyo ninaamini katika nguvu ya maombi ya mwanamke.
Amen.
Amen.
So I would like to ask this sister,
Sasa nitamwomba yule mama pale, tafadhali njoo uombe kwa ajili ya mahitaji hayo.
would you come and pray? Pray for Jason, pray for me,
Omba kwa ajili ya Jason, kwa ajili yake,
and pray for our teams that are ministering around.
lakini omba kwa ajili ya timu nzima ambayo inahudumu huku na kule.
And I'd like to ask the church, would you stand as we pray?
Niombe tafadhali kanisa tusimame kwa ajili ya maombezi hayo. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu Bwana Yesu, shamba limeinuka sana.
Ingine tunaweza tukanyosha mikono kuelekea.
Tazama watoto wako, tuko mbele zako, tunaita mikononi mwako watumishi wako ambao wanaitenda kazi shambani mwako.
Oh my Lord.
Baba, kuna wengine ambao ni wagonjwa, kuna wengine wamechoka, kuna wengine hawawezi, lakini Yesu tunawainua asubuhi ya leo. Tunahitaji nguvu zako, uweza wako na mamlaka zako zikatembee nao, kwa sababu bado kuna kazi kubwa ya kulitenda neno lako katika nchi hii. Asante Yesu kwa kuwa hautawaacha wala kuwapungukia. Asante Yesu kwa kuwa utawainua, watasimama na kutenda kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na jinsi ulivyowaitia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaseta ila zote mbaya za magonjwa, tunaseta ila zote mbaya za magonjwa katika miili yao zikashindwe. Mwovu ibilisi hana mamlaka juu yao, mwovu ibilisi hana mamlaka katika miili yao. Asante Yesu kwa kuwa hautawaacha wala kuwapungukia, utawainua tena, kwa sababu wewe ni Mungu utendaye kazi ndani ya mioyo yao. Utawainua tena, watainuka tena na watakuwa wazima sawasawa na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
The title of my message today,
Ujumbe wangu nitakaohubiri leo,
Our God is the God of the Impossible.
Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana.
And our text for today
Lakini andiko letu tutakalosoma leo
is Luke 18:24 to 27,
itakuwa kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 24 mpaka 27.
which Jason's going to read.
Na Jason ataenda kusoma hiyo. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Amen.
Amen.
So to understand scripture, we need to understand what's going on.
Kimsingi kujua hilo andiko lazima ufahamu kitu gani kinaendelea.
In Luke 9:51, there's a turning point in the ministry of Jesus Christ.
Katika Luka sura ya 9 mstari wa kwanza kuna namna fulani huduma ya Yesu Kristo inageuka.
He's been ministering for about 2 years in the region of Galilee.
Amekuwa akihubiri kwa miaka miwili katika eneo au mji inaitwa Galilaya.
Sometimes he was making the contrast between the rich and the poor
Na mara nyingi alikuwa akizungumza au akitofautisha kati ya matajiri na wale ambao ni maskini.
The weak and the powerful,
Alikuwa anazungumza kuhusu walio dhaifu na wale wenye nguvu,
the vulnerable and the comfortable.
wale ambao walikuwa wameathiriwa, lakini pia na wale ambao walikuwa wanaishi vizuri.
For example, in Luke 12, he gives us the parable of the rich fool.
Kwa mfano, katika Luka sura ya 12 anazungumzia mfano wa mtu ambaye alikuwa ni tajiri lakini mpumbavu.
In Luke 13, we read of the healing of the crippled woman on the Sabbath.
Lakini pia tunasoma katika kitabu hicho kwamba anamponya mtu aliyekuwa anaumwa siku ya Sabato.
In Luke 14, we read about the parable of the big banquet.
Luka 14 anazungumzia juu ya ile tafrija kubwa kabisa.
And in Luke 16, we read the parable of the rich man and Lazarus.
Lakini pia katika Luka 16 imeandikwa kuhusu habari za yule tajiri pamoja na maskini Lazaro.
And when we come to Luke 18, 18 to 23,
Tunapofika Luka 18 mpaka 23,
it's the story of a rich young official who wanted to know, what must I do to enter the kingdom of heaven?
hapa tunakutana na kijana mmoja tajiri, lakini anauliza nifanye nini niweze kuingia ufalme wa mbinguni?
And Jesus told him, well, you must obey this law and that law and that law in the law of Moses.
Na Yesu anamwambia unatakiwa kuhakikisha unazishika sheria na amri zote za Musa.
And the rich man replied, I have been doing all of that since I was a young boy.
Na yule kijana tajiri anamwambia hizi zote nimezishika tangu nikiwa mdogo.
Now, Mark, he relates the same story in his gospel.
Lakini Marko na yeye anazungumzia habari hiyo hiyo katika injili yake.
But in Mark, it says in 10:21 that Jesus looked at this young man and loved him.
Lakini katika Luka 10:21 Biblia inasema, au Marko anazungumza kwamba Yesu akamtazama na akampenda.
But as Jesus looked at the young man,
Lakini Yesu alipomtazama huyu kijana tajiri,
Jesus didn't look at his face.
hakuangalia usoni kwake
He didn't look only at his words.
wala hakuangalia maneno aliyoyatamka.
Jesus looked at his heart.
Aliangalia ndani ya moyo wake,
And Jesus knew that this man's top priority was not God.
akagundua kwamba yeye kitu chake cha kwanza alichokipa kipaumbele haikuwa Mungu.
He had been practicing the law of God since he was a boy.
Amekuwa akifuatilia au akishika sheria tangu akiwa mdogo,
But his highest priority in life was not God.
lakini kipaumbele chake kimsingi hakuwa Mungu.
So Jesus said to him,
Kwa hiyo Yesu anamwambia, nenda sasa
now go, sell everything you have and give it to the poor.
ukauze kila kitu ulicho nacho, halafu wape maskini.
The young man was shocked.
Yule tajiri akashtuka sana, alisikia huzuni mno, na hii ni kwa sababu hangeweza kufanya hilo.
The young man was sad because he couldn't do it. Why couldn't he do it?
Kwa nini asingeweza kufanya hilo?
Because he loved money
Ni kwa sababu alipenda fedha kuliko alivyompenda Mungu.
more than he loved God. Money was his God.
Unaona, fedha ilikuwa ndiyo Mungu wake.
And Jesus revealed his true Lord.
Kwa hiyo Yesu akafunua Bwana wake hasa, kumbe alikuwa ni fedha.
But in Luke 18,
Lakini katika Luka sura ya 18 kuanzia 24 mpaka 27,
24 to 27, the verses that Jason read in the beginning,
lile andiko ambalo Jason amesoma muda mchache uliopita,
Jesus reveals a big predicament, a big problem.
Yesu anafunua tatizo kubwa zaidi.
He said how hard it is for a rich man to enter the kingdom of heaven.
Anasema ni kwa jinsi gani ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
But Jesus was speaking to more than just rich people.
Lakini Yesu alikuwa anazungumza zaidi tu ya matajiri.
There's a lesson for all of us here.
Kimsingi hapa kuna somo kwa kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja wetu hapa
For every single one of us. Because it's very easy
ni rahisi kwake
for us to become slaves of money.
kujikuta tumekuwa watumwa wa fedha.
Please note,
Naomba tafadhali uelewe,
Being rich is not a sin.
kuwa tajiri si tatizo.
In fact, it's good to be rich.
Ni nzuri kabisa kuwa tajiri, kwa sababu ukiwa tajiri unaweza kuwasaidia watu wengine,
Because if you're rich, you can help others. You can advance the kingdom of God.
unaweza ukapanua ufalme wa mbinguni wa Mungu.
The reason I went to the USA,
Sababu iliyopeleka mimi nikaenda Marekani, kwenda Kenya, kuja Tanzania, na baadaye nitaenda tena katika nchi ya Uingereza,
to Kenya, to Tanzania, and next to the UK, is because God has blessed some men in my church that they can help advance the gospel.
ni hii ni kwa sababu kuna watu ambao katika kanisa langu Mungu amewabariki, kwa hiyo wanaweza wakasukuma injili.
So Jesus is not speaking against the rich.
Kwa hiyo kimsingi Yesu hayuko kinyume na utajiri,
The Bible does not say that money is evil.
na Biblia haisemi kwamba fedha ni uovu,
The Bible says the love of money is the root of all evil.
lakini Biblia inasema kupenda fedha ndiyo chanzo cha uovu.
That's why Jesus said,
Kwa hiyo ndio maana Yesu alisema
you cannot love God and money.
huwezi kumpenda Mungu na ukapenda fedha, kwa sababu kupenda fedha na huyo Mungu Mamoni.
God and mammon. You cannot have two lords in your heart.
Huwezi kuwa na mabwana wawili ndani ya moyo wako.
So my friends, what Jesus is teaching here
Kwa hiyo ndugu zangu, kile ambacho Yesu anafundisha hapa
is that there are disadvantages to being wealthy.
kwamba
Disadvantages there are.
kuna hasara ya kuwa tajiri.
Why?
Kwa nini?
Because wealth can corrupt the human heart.
Kwa sababu utajiri unaweza ukaleta madhara ndani ya moyo wa mwanadamu.
See, the rich can become so comfortable
Unaona, tajiri anaweza akafika mahali akaridhika kiasi kwamba akasema hahitaji Mungu tena, kwa sababu chochote wanachokitaka wanakinunua na fedha zao, na wanaanza kudhania
that they no longer need God. Because whatever they need, they buy with their money. And they begin to think that they have acquired everything by their own strength and their own power.
kwamba wamepata kila kitu walichonacho kwa nguvu zao wenyewe.
And they forget what is their life priority.
Hatimaye wanasahau kwamba kipaumbele cha kwanza cha maisha ni nini.
So many rich people, they know the price of everything,
Kwa hiyo matajiri wengi wanajua thamani ya chochote,
yet they discern the value of nothing.
lakini kimsingi hawapi thamani ya kile ambacho hakipo.
That's why Jesus often said
Kwa hiyo ndio maana Yesu kila wakati alikuwa akisema kwamba ni vizuri kuwa maskini, kwa sababu maskini
that it's better to be poor, because the poor, they depend on God for everything.
huwa wanamtegemea Mungu kwa chochote.
They have nothing to rely on
Yaani hawana kile wanachokitegemea wao wenyewe, lakini imani katika Mungu.
except their faith in God. And that's why we see in poor countries big revivals.
Na ndio maana tunaona katika nchi maskini kunakuwa na uamsho mkubwa sana, makanisa yamejaa watu, Mungu anafanya kazi.
Churches are full. God is working. But when you travel to Europe,
Lakini ukisafiri kwenda nchi za Ulaya,
churches are empty.
makanisa hayana watu.
The rich, they come because of religion.
Matajiri wanakuja tu kwa sababu ya dini.
You can't get them to sing and to shout
Huwezi kuambia waruke na kuimba, yaani wao wana kiburi.
because they are too proud. They are conscious what people look at them.
Nafsi zao wanadhani kwamba inakuwaje namna watu watakavyoangalia.
And they want to show off their clothes, their watches.
Wao wanataka kujionyesha, nguo zao zile saa walizonazo, wakati mwingine wanakaa mahali pazuri na wangetamani waheshimiwe zaidi.
They sit in the best places and they command respect. So Jesus tells us that the poor are more blessed.
Sasa Yesu anatuambia kwamba ni maskini wamebarikiwa.
I want to prove that to you.
Nataka nithibitishe neno hilo katika Biblia.
Look at what is said in Luke chapter 6,
Hebu angalia anachosema katika kitabu cha Luka sura ya 6.
20 to 26.
Tutasoma mstari wa 20 mpaka 26.
It begins by saying, blessed are you who are poor, for yours is the kingdom of God.
Anasema, heri wa ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu.
But then he's going to say some more things. Listen carefully.
Lakini kuna maneno mengine anaendelea kuzungumza, sikiliza tafadhali. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu.
Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama haya.
Hallelujah.
Amen.
Did you hear what he said?
Je, umesikia alichosema?
Woe to you who are rich,
Anasema ole wenu ninyi mlio matajiri,
for you have already received your comfort.
kwa sababu tayari mmeshapokea haki iliyo haki yenu.
Let me give you an example.
Tafadhali naomba nikupe tena mfano kidogo.
In that parable where Jesus spoke about the rich man and Lazarus,
Katika ule mfano ambao Yesu alizungumza kuhusu yule tajiri pamoja na Lazaro,
it says that Lazarus was at the gate.
Biblia inasema Lazaro alikuwa anakaa kwenye mlango wa kuingilia, na kila siku
And every day, he just wanted some crumbs from the rich man's table.
yeye alihitaji makombo kutoka kwa yule tajiri,
And he was looking at that rich man.
na kila wakati alikuwa akimtazama yule tajiri,
And he was eating and drinking, enjoying a good life.
na yule tajiri alikuwa anakula na kunywa, alikuwa akifurahia maisha kwa ujumla wake.
But at his gate,
Lakini pale mlangoni kwake kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni maskini,
there was a poor man who couldn't even get the crumbs from his table.
ambaye ilikuwa ni ngumu hata kupata yale makombo kutoka kwenye meza yake.
They both died and went to heaven.
Biblia inasema wote wakafa na wakaenda mbinguni.
And Jesus said to the rich man,
Yesu akamwambia yule tajiri,
you've already had a good life.
wewe tayari umepokea maisha mazuri, ondoka kwangu, kwa sababu Mungu wako alikuwa ni fedha.
Depart from me, because your God was your money. You never even looked at the poor man at your gate.
Lakini pia hata hukumwangalia yule maskini aliyekuwa katika mlango wako.
Your priorities were wrong.
Kile ambacho ulikuwa unakipa kipaumbele hakikuwa sawa.
But listen, I have a more important message out of this text.
Lakini sikiliza, ninao ujumbe muhimu sana kutoka katika andiko hili nililosoma.
Let's think about what Jesus said.
Naomba tufikiri tena kidogo kile Yesu alichokizungumza.
He said it is harder for a camel to pass through the eye of the needle than for the rich man to enter the kingdom of heaven.
Anasema ni vigumu kwa ngamia, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
This expression has troubled theologians for a long time.
Maelezo haya yameleta changamoto kidogo kwa wanatheolojia.
What is it exactly Jesus saying?
Hivi kweli hasa Yesu anachokizungumza ni nini?
Well, for one, he could be saying for a camel to pass through the eye of a small needle.
Kwamba angekuwa anazungumza kwamba ngamia apenye kabisa kwenye lile tundu la sindano.
I have been to Israel now 8 times.
Nimekuwa katika nchi ya Israeli mara 8 zaidi.
Many times I take groups from my church with me.
Mara nyingine naenda na makundi ya watu kutoka kanisani.
And we were there with 72 people just before the war broke out.
Na hivi karibuni kabla ya ile vita ilipoibuka, nilikuwa kule pamoja na watu 72.
And some of the tour guides,
Na wale watu ambao ni waongoza watalii
they will say the eye of the needle
walikuwa wanasema ile tundu la sindano
is really the small gate near the big gate of the city of Jerusalem.
kwamba ni mlango mdogo sana katika ule mji wa Yerusalemu,
There's the big gates that they open
kwamba huwa kuna mlango mpana kabisa, geti kubwa,
when the camels come in with all of the goods on their back.
ambako wale ngamia walikuwa wanaweza kuingia pamoja na mizigo yao na kuingia ndani.
But there's a small gate
Lakini ipo tena kamlango kadogo ambako mwanadamu tu ndiye anaweza kupita pale.
where only people can pass. So some say that was what Jesus was saying.
Kwa hiyo kuna watu wanasema bila shaka hicho ndicho Yesu alichokuwa anazungumza.
Other people say it's not that needle.
Wengine wanasema sio hicho.
You know, in the castles and in the walls of a city,
Tunapozungumzia kwenye maeneo ya kuta yanayozunguka mji, lakini pia na hasa katika mji wa Yerusalemu,
and also in Jerusalem, the castles have these things like this.
yale maeneo yana vitu kama hivyo, zile kuta zina vitu kama hivyo alivyochora hapa.
So you can hide,
Kwa hiyo wewe ungeweza kujificha Na ukawa unalitazama na unatazama, na baadaye unaweza kumpiga mtu na mshale.
and then you look, and you shoot the arrow when the enemies are trying to conquer the walls.
Na hasa kama watu maadui walijaribu kuja kutaka kuingia katika lile eneo la ukuta wenu,
But they also make these cuts in the wall, a hole in the wall.
lakini wao wanaweka kama kitobo fulani kwenye ukuta.
And the holes in the wall are about like this.
Unakuta kile kiwazi kinalingana kama hivyo.
And they hide,
Kwa hiyo mtu anajificha pembeni hapa, alafu baada ya hapo anatokeza, anaweza kurusha mshale wake.
and then they go and they shoot. Some people say that is the eye of the needle Jesus was talking about.
Kwa hiyo watu wengine huwa wanadhani kwamba hiyo ndiyo tundu la sindano ambalo Yesu alikuwa anazungumza kuhusu.
It doesn't matter what it was talking about.
Sasa kimsingi tusijali sana kila ambacho Yesu alikuwa anazungumza.
In English, we refer to this as hyperbole.
Kwa Kiingereza ina hyperbole.
He's using an exaggeration of a truth.
Ni kama anajaribu kuzungumza zaidi ya ule ukweli, anakoleza chumvi kidogo.
A camel cannot pass through any of those needles.
Unafahamu kabisa kwamba hayo matundu yote yaliyozungumzwa na ule mlango mdogo, ngamia kakweli hawezi kupenya pale.
In Israel, the biggest animal you get is the camel.
Katika Israeli, mnyama mkubwa kabisa ambaye utampata katika nchi ile ni ngamia.
And what Jesus was saying
Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakizungumza
is that it is very, very, very difficult for rich people to enter.
kwamba ni ngumu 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 sana kwa matajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
But I want you to listen to what the people said.
Lakini naomba unisikilize vizuri vile ambavyo watu wanasema kwamba Yesu alipozungumza neno hilo, wao walimjibu
When Jesus said that, they replied, who then can be saved?
akasema, kama ndivyo basi nani anaweza kuokoka?
Because rich people have money.
Ni kwa nini sasa? Kwa sababu wenye matajiri wana fedha.
Rich people can give the tithe.
Matajiri wanaweza kutoa zaka zao, lakini matajiri wanaweza kutoa sadaka zao.
Rich people can give offerings. In those days, the rich could buy a cow for sacrifice.
Kwa hiyo nyakati hizo wale matajiri walikuwa na uwezo wa kununua ng'ombe na kutoa kwa ajili ya sadaka.
They could buy a goat or a dove according to the law.
Wangeweza kununua mbuzi, lakini wakanunua hata njiwa kulingana na sheria ilivyokuwa inasema.
So they were asking, if the rich
Kwa hiyo alikuwa anauliza kama matajiri inaonekana ni ngumu kwao, ni nani basi anaweza kuokolewa?
find it difficult, who then can be saved? Everyone was amazed.
Kila mtu alishangaa.
Why?
Kwa nini?
Because everyone treasures possessions too much.
Kwa sababu kila mmoja alikuwa anashikilia fedha au mali za kutosha.
The rich are worried about money,
Matajiri walikuwa wana hofu kuhusu fedha, lakini maskini, lakini na wao wana wasiwasi sana kuhusu fedha.
but the poor also worry about money. Money can be the lord of both.
Unaona, fedha inaweza ikawa ni bwana wa kila mmoja wetu.
I can be so poor
Mimi ninaweza nikawa maskini
that I'm obsessed with money,
kiasi ambacho mawazo yangu yote ni kwenye fedha, kwa sababu wanashikilia kile kidogo walichonacho, kwa sababu hawamwamini Mungu, wanaamini ile fedha kidogo walio nayo.
that I the money. Because they don't trust God, they trust the small money they have. That's why one day in the temple,
Ndiyo maana siku moja katika hekalu Yesu alikuwa akitazama, na mwanamke mmoja ambaye alikuwa
Jesus was looking, and that widow, she gave her small coins.
alitoa fedha yake ya mwisho kabisa.
And Jesus said,